Hawa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Tarehe 4 Januari 2026 tumeona mechi yetu kati ya Tanzania Taifa Stars na Morocco kama tulivyoona game. Kwanza kwa kifupi nilipongeze technical bench letu likiongozwa na Gamondi na wapongeza wachezaji wangu kwa ujumla. Kwa kifupi nimeona game. Nawapongeza sana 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 mashabiki wenzangu wa Taifa Stars. Hichi tulichokionyesha hapa katika maeneo ya viwanja vya Mwembe Yanga. Kwa kifupi timu tulivyoiona na uchezaji tuliouona, kwa kweli wachezaji wetu wa Taifa Stars mimi sina deni nao. Wamepambana kwa kadiri na hali na mali. Tumeona game wote, na kama ulivyoona mapema tu tulikosa goli la wazi, Msuva yeye na goli kakosa, baadaye tena tukaja tukaona Fei Toto ile baada ya Shabalala kupiga cross moja hatari, kipa baada ya kubabatiza nayo. Kwa hiyo kwa kifupi mimi leo wachezaji wangu leo wamenifurahisha kwa mpira walioonyesha, na isitoshe Morocco na kama inavyojulikana tena mcheza kwao hutunzwa. Hata wale wachambuzi Kanyela Mumu walikuwa wakitubeza wamepata aibu wao, hawakuamini macho yao na hawakutarajia hichi kilichopatikana. Na ukiangalia hata kikosi chetu jinsi kilivyocheza, unaona kabisa kilikuwa kina confidence ya hali ya juu sana, na kama ulivyoona mwamuzi kama alikuja na maagizo ametuonyesha sana kadi za njano ambazo hazina faida yoyote. Target yake ni kuwapa nguvu wenyeji wenye mashindano ambao ndio Morocco. Lakini kwa kifupi mimi nawapongeza sana wachezaji wangu, wamepambana kwa kadri na mali. Mwishoni Nado kasukumwa zairi shairi, ilitakiwa pale kapteni wetu ndo aende moja kwa moja akalazimishwe kwamba hii haiwezekaniki, hii lazima iwe faulo. Kwa hiyo imeshindikana kuonyesha kapteni wetu kwamba tulihitaji kitu cha aina gani, lakini wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wametupa ile kitu tunachokitaji sisi mashabiki. Inadhihirisha na imeshajionyesha hata mashindano tutakayoandaa AFCON 27 sisi Tanzania, kama tutakuwa wachezaji wetu wale wale waongezewe nyama kidogo na kocha asije akabadilishwa yule yule Gamondi. Naona kabisa AFCON tunaibeba katika ardhi yetu ya Tanzania pasi na shaka inayo. Na kama mambo yenyewe haya mcheza kwao utunzwa, mimi sina wasiwasi na yote. Najiamini tutafanikiwa. Nachoomba tu yasiwe mabadiliko makubwa katika timu yetu ya national team. Wale ambao tayari tunaona kabisa washacheza muda mrefu katika national team na mpaka na 27 umri kidogo utakuwa umewakataa. Nafikiri watatupisha, tuachie madogo janja, tunaona ubora wanaotuonyesha sasa hivi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Nachoambia tu Watanzania wenzangu tuendelee kuisupport timu yetu ya taifa, na nawashukuru sana bodi ya ligi pamoja na TFF wameonyesha ubora wa ligi yetu, ndio imetupa kitu ambacho tulichokitarajia. Hata wale maskauti wa kutafuta wachezaji wa national team tumeona wamefanya kazi yao stahiki. Kwa hiyo mimi kama mzee wa mipasi milioni nimeenjoy, nimefurahi sana sana kakaangu.
Kulikuwa na maneno baadhi ya mashabiki wakionyesha kuibeza timu ya taifa kwamba haitafika popote, pengine mpaka hii hatua, unawaambia nini mashabiki wale ambao walikuwa wakiibeza timu ya taifa?
Hao walikuwa wanaishi kwa kukalili na walikuwa wanalimia dola ya kutarajia kwamba mpira unabadilika. National team Taifa Stars kwa kupitia Gamondi, wengi leo hawaamini macho yao kwamba Taifa Stars hii sio ile ambayo walikuwa wametarajia. Wengi walikuwa wanajua Morocco atatupiga za kutosha, lakini Morocco wao wenyewe walikuwa wanaomba vile vile mpira uishe. Hawakuamini kilichotokea. Tumwapiga mpira mkubwa mno, mkubwa sana. Kwa hiyo kama mimi binafsi nachoambia mashabiki ambao walikuwa wanaibeza national team, wache tuendelee kuibeza. Sisi ambao tuko na supporting na national team tutaendelea kuisupport timu yetu. Sasa ndio timu ya taifa. Miaka zamani watu tulikuwa tunajichagulia timu, wako wengine wako Kameruni, wengine wako Senegal. Kila mtu alikuwa anajichagulia timu anaotaka yeye mwenyewe, lakini sasa hivi Tanzania, Mtanzania unakuwa unajifariji kwamba mimi timu yangu Taifa Stars, yani unapita kifua mbele, una enjoy, unajidai, una wasiwasi wa aina yoyote. Morocco, washukuru Mungu hii mechi kwa vile wao ndio walioandaa mashindano haya na hii mechi imechezeka katika uwanja wao, vinginevyo tungekuwa tumecheza hata jirani tu ya Morocco, wasingeamini macho yao.
Ni mara ya ni mchezo wa pili kwa mlinda mlango Hussein Masalanga, pengine lipi neno lako? Anaonekana kuongeza uzoefu na makosa madogo madogo, lipi neno lako kwa
Ndo maana yake kadri siku zinavyokwenda atazidi kulikava vizuri, atajua jinsi ya kupambana. Na ukiangalia kipa namba moja kuwa yeye, isipokuwa kutokana na majira yaliyofanyika ndo yale. Na namshukuru amepambana kwa kali na, lakini angekuwa mzoefu kivile na imani kabisa yeye angelinda kwenye nondo ile pale. Yule jamaa Asingejua apige upande gani, lakini ndio hivyo, mchezo wa mpira ili ufungwe lazima afanyike makosa. Tumefanya kosa, tumeadhibiwa. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo bro. Pamoja pamoja mpaka ajengewe ibanda. Hilo analijua Kamarade Enoch Bwigane Mwaisabula. Hana baya, moyo wake mweupe kama tishu. Mwamba wangu ananijua mimi katika wale maromo modo wangu, yeye ni mmoja wapo, anajua kuongea na kupangilia maneno. Mpe big up sana Enoch Bwigane, Kamarade Enoch Bwigane, mtu wa watu, hana baya. Haya, moyo wake mweupe kama tishu.